Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu. Na kama ambavyo tumekujuza, tunagusia hapa kuhusiana na huduma za afya katika ngazi ya vijiji pamoja na kata, na ni muhimu sana kufahamu hali ilivyo na ni mambo gani ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi ili kuboresha hali na mambo ambayo yatawezesha upatikanaji wa huduma hizi za afya msingi kwa watu katika ngazi hizi kuwa salama na kuwa rafiki kwa kiasi kikubwa. Na tunazungumza hapa ikiwa kuanzia tarehe 3 ambayo ni kesho Oktoba, yatafanyika maadhimisho ya miaka 10 ya kongamano la kila mwaka la masuala ya afya Tanzania Health Summit. Tutafahamu pia kwa kina kuhusiana hili hapo baadaye, na tuko hapa na Gloria Kahamba kutoka Tree International, karibu sana. Lakini tuko pia na Dr. Shoma Benjamin, karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Pengine tuanze kwa kufahamu zipo tafiti mbalimbali ambazo mmekuwa mkifanya pia na kufuatilia kuhusiana na hali ya upatikanaji wa huduma za afya katika ngazi ya kijiji pamoja na kata. Kwa ujumla, mnaona ikoje? Tukianzia kwako, Gloria.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa kweli kwanza tukianza kuongelea swala la afya, tuongelee kwanza mfumo wa afya. Ili tuelewe kwamba ukisema mfumo wa afya tunamaanisha nini?
Yeah.
Kwa sababu mfumo wa afya unajumuisha vitu vingi sana. Unaongelea swala la upatikanaji wa huduma. Tunaongelea pia swala la human resource au sasa wale wahudumu wa afya au watu wanaofanya kazi kwenye sekta ya afya. Lakini vile vile tunaongelea health financing au sasa ile kupata fedha, si ndio, kwa ajili ya kukava zile huduma za afya. Na kuna swala la uongozi pia na utawala. Na vile vile kuna swala la mifumo au tukiongelea teknolojia, upatikanaji wa madawa pia. Kwa hiyo tukiongelea mfumo wa afya ni swala kubwa sana ambalo hata tukiangalia upatikanaji lazima tutouch kwenye hizo points zote. Na kwa jinsi tunavyoona kwa kweli, serikali imefanya kazi kubwa sana katika kuweza kuboresha mfumo wa afya. Ukiangalia miaka 5-10 iliyopita na jinsi tulipo sasa hivi, ni kazi kubwa sana imefanyika. Na kwa sababu sasa hivi hii theme tunayoongelea ya Tanzania Health Summit, tunaangalia afya ya msingi. Kwa sababu ukiangalia upatikanaji wa huduma za afya lazima uangalie kutoka kwenye jamii kuja juu kwenye vituo, sio vituo peke yake. Kwa hiyo afya ya msingi ni kitu muhimu sana. Na kwenye kuboresha mfumo wa afya lazima uangalie kuanzia afya ya msingi kuja juu. Kwa hiyo nadhani ni muhimu kulea hiyo foundation pia kwamba tunapoongelea upatikanaji wa huduma za afya tuangalie kutoka kwenye hizo engo tofauti tofauti, na serikali pamoja na wadau kuna efforts au jitihada mbalimbali kwenye swala la upatikanaji wa huduma, lakini kwenye swala pia la human resources, kwenye swala la mifumo. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanafanyika, yanaendelea ili kuweza kuboresha sasa sekta ya afya kiujumla.
Sawa sawa. Shoma,
Ndio.
umejikita kwenye masuala ya afya ya jamii, public health.
Ndio, ndio.
Na bila shaka yoyote unafuatilia kwa karibu na kinachoendelea kwenye jamii. Na ametuambia hapa Gloria kwamba kumekuwa na kuimarika kwa mifumo ya afya.
Ndio.
Lakini zipo changamoto pia ambazo hatuwezi kukwepa kuzizungumzia. Ukitazama kwenye ngazi ya msingi, huku kwenye mitaa, vijiji, kata, unaona ni changamoto gani kubwa ambazo zinakumba afya ya jamii?
Tukiangalia sekta yetu ya afya, serikali yetu ya awamu ya 5 ilijitahidi sana kwenye kuleta kujenga hizi maeneo ambayo tunaweza tukapata huduma za afya kama hospitali, dispensary na tuseme health centers, yes, vituo vya afya.
Vituo vya
Na kwa afya ya msingi inaamini kwenye kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania anapata hizi huduma within, yani ndani ya kilomita 5 za anapoishi, bila kutumia pesa zake nyingi au kuona kama anatumia nguvu kubwa sana ku access au kupata hizi huduma. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba serikali ilijitahidi sana kujenga vituo vingi, maana yake na dada Gloria ameshagusia kwamba moja kati ya Building blocks au vitu ambavyo vinaileta sekta ya afya ni pamoja na rasilimali watu, uchumi, finances, na pia tuseme uongozi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama kuna sehemu nyingi sana ambazo zinatoa huduma ambazo zimejengwa, maana yake kunahitaji watu wengi sana pia kuweza kuja kukaa kwenye haya maeneo kutoa hizi huduma, maana yake wahudumu wa afya. Na inahitaji mfuko uwe mkubwa zaidi kuzileta hizi huduma na vifaa vitendea kazi na labda upatikanaji wa dawa. Kwa hivyo kuna upungufu, lakini najua serikali ipo inaendelea kuifanyia kazi hilo. Ndio.
Uligusia hapa kuhusiana na mfumo wa afya. Unadhani mfumo wetu ni rafiki katika ngazi hizo ambazo tunagusia kata pamoja na vijiji? Dokta?
Ndio, mfumo ni rafiki sana, na kama nilivyosema awali kwamba kuna vitu vingi ambavyo bado vitahitajika kufanyika, lakini kwa sasa mfumo ni rafiki. Kuna hospitali na dispensaries kila at least kilomita 5 za watu. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wanapata hizi huduma na kuna vitu bado vinaendelea kufanyiwa kazi na serikali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye process ya kufanyiwa marekebisho na maboresho zaidi.
Sawa sawa. Tuangalie ile access ama ule urahisi wa watu kupata huduma za afya. Huwezi ukapata urahisi wa kupata huduma za afya kama kwanza huwezi kugharamia matibabu au huna bima ya afya. Zaidi ya nusu ya Watanzania, zaidi ya 70% ya Watanzania hawapo kwenye mfumo wa bima ya afya, hawana bima za afya. Na hapa tunazungumzia zaidi watu wengi ambao wako katika maeneo ya vijijini, maeneo ya pembezoni huko. Kama mdau, ili kuimarisha katika eneo hilo, kuhakikisha kwamba kila mtu ana uhakika wa kupata matibabu pale ambapo anaugua, nini maoni yako?
Asante sana. Yeah, ni kweli na actually hilo ndo swala au niseme maono yetu sisi kama D-Tree tunapofanya kazi. Kwa sababu tungependa kuona tunafika sehemu kila mtu anaweza kupata huduma za afya at the right time au kwa wakati sahihi, kwa mahali sahihi, na pia ni huduma sahihi, huduma bora. Kwa hiyo hayo ni maono na pia ni maono ya serikali yetu, lakini vile vile hata duniani kwenye nchi nyingi, na ndio maana tunaongelea swala la universal health coverage, yani huduma za afya kwa wote, kwamba kila mtu aweze kufika hapo kama ulivyosema, kama ni bima ya afya aweze kupata zile huduma bila kuwa na changamoto za kifedha. Sasa ukiongelea swala la access, ni kweli kwa miaka iliyopita ni swala ambalo limekuwa ni changamoto, lakini kwa sababu ya jitihada za serikali na wadau tofauti tofauti, kwa kweli tunaona hii changamoto inaendelea kupungua. Sisi kwa mfano D-Tree tunafanya kazi na wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwenye ngazi ya jamii, kwa mfano kila kata unakutana na mhudumu wa afya at least mmoja ambaye anatembea nyumba kwa nyumba kutoa huduma za afya, anaweza kutoa hizi huduma na kutoa rufaa kwenda kwenye kituo cha huduma za afya. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akawa amekaa nyumbani, anafikiri hana shida, kwa mfano mama mjamzito, si ndio? Lakini akatembelewa na huyu mhudumu wa afya, si ndio? Akatembelewa akakutana kwamba ana dalili za hatari na akaweza kupewa rufaa kufika kituoni. Kwa hiyo tayari ukiongelea swala la access, huyo mhudumu ameweza kumfikia yule mlengwa kule chini na kumtoa huko, kumuibua, kumpeleka kwenye kituo. Kwa hiyo wahudumu wa afya ngazi ya jamii wamekuwa wakifanya kazi ni miaka muda mrefu tu, lakini sasa hivi kuna maboresho yanaendelea ili waweze kupata vifaa sahihi. Kwa mfano ukiongelea swala la teknolojia ya kidijitali, pia sisi tunafanya hapo kuweza kuwasaidia wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapate teknolojia ya kidijitali na kupata vifaa mbalimbali vitakavyowasaidia sasa kufanya kazi zao na kuwaunganisha na vituo vya huduma za afya ili rufaa inapofika kule basi yule mtu aweze kuhudumiwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye hii huduma ya afya kwa wote, lazima tuangalie kutoka kwenye jamii, yani hao wahudumu wa afya ngazi ya jamii na kuelekea sasa kwenye vituo zahanati, vituo vya afya, tunakoelekea huko juu ili tuhakikishe tunamfikia kila mtu.
Sasa.
Vipi kuhusiana na baada sasa ya huyo mtoa huduma za afya kuonana na mgonjwa husika katika eneo hilo, Uwezo wa kupata matibabu pale ambapo anakuwa mathalan nyumbani au katika eneo lake la kazi, shamba na kwingineko, unakuwa na ufanisi kiasi gani ukilinganisha na angefika pia katika kituo cha afya?
Mhudumu wa afya ngazi ya jamii, yeye anakuwa amepata mafunzo kwa level yake. Mara nyingi wanakuwa tayari wana level fulani ya elimu, kwa hiyo anaweza kutoa huduma kwa jinsi alivyopata yale mafunzo na akafikia sehemu ambako sasa hawezi kutoa huduma, inabidi yule mtu aende kwenye kituo Akamrefer, exactly.
Akamrefer.
Kwa hiyo akishamrefer anampeleka sehemu sahihi ya kupata zile huduma. Sasa kwa mfano kwa mama wajawazito tunafahamu wanaweza wakapata huduma bure, si ndio? Lakini kwa walengwa wengine ndio kuna hili swala la bima ya afya ambalo linaendelea kushughulikiwa. Tunafahamu nchi yetu au serikali yetu inaliangalia zaidi ili kila mtu aweze kupata bima ya afya. Kwa hiyo hayo ni malengo ambayo yako kwenye mpango mkakati wa serikali, na tunaamini kwamba muda si mrefu tutafika sehemu ambayo kila mtu sasa anaweza kuwa na bima ya afya ili fedha, swala la kifedha isiwe ni changamoto ya kuweza kupata zile basic healthcare services.
Sawa. Mwaka 2007 tulitunga sera ya afya na sera hii imekuwa ikifanyiwa maboresho siku zinavyozidi kwenda mbele, na katika sera hii kuna makundi ambayo yamewekwa kama makundi ambayo yanapaswa kupata huduma za afya bure: wazee, kina mama wajawazito pamoja na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Lakini bado kumekuwa na malalamiko katika vituo vya afya na hospitali nyingi kwamba hawa watu hawapati huduma hizo bure kama inavyotakiwa. Kuna utaratibu ule sio kwenda kutafuta kibali na nini, kunakuwa na usumbufu mwingi, na ukilinganisha kwamba ni makundi ambayo yanahitaji uangalizi wa karibu. Sijui kama jambo hili kama mmelifuatilia, na kama mmelifuatilia, nini maoni yenu kuhusiana na hilo ya daktari?
Kwa swala hili lipo kwa kiasi chake, na siwezi kusema kwamba hawa watu hawapati hizi huduma. Hizi huduma zipo na zinapatikana na kuna utaratibu ambao umewekwa kwa mtu kupata huduma hizi. Kuna vigezo lazima awe amevifikia, kwa mfano wazee, watoto, na kuna namna wanaweza waka access hizi huduma kwa kupitia social welfare social welfare huwa wanatumia sana katika kuwasaidia sasa wazee wanaokuja kwa kutibiwa au wamama wajawazito au watoto. Kwa hiyo pia serikali inaendelea kuangalia na kupitia pia miradi ya afya ambayo inafanya kazi kusaidia wizara kufikisha hizi huduma za afya kwa wananchi, inasaidia sana kuwasaidia hawa watoto na wajawazito, na especially kwenye, kwa mfano mimi nimefanya zaidi kwenye sekta ya HIV. Kwa hiyo tunaona kabisa miradi ya afya inavyosaidia watoto kupata, sana sana wengine wanakatiwa bima, wengine wanapewa hizi huduma bure, kwa sababu huduma hizi za VVU pia zinakuja na miradi mbalimbali.
Gloria, wewe kwa upande wako maoni yako ni yapi katika hilo?
Ya, mimi ninaweza nikasema kwa experience yetu tunavyofanya kazi, ni kweli unaweza ukafika huko vijijini ukakutana na malalamiko kama hayo. Sisi tunachokifanya mara nyingi tunafikisha hizo taarifa kwa watu wanaofaa. Kwa mfano ukikutana na haya malalamiko, saa nyingine mifumo tunayoitengeneza, digital systems tunazo zi design, tunaweka mle ndani kwamba kama kuna mrejesho wote kutoka kwa jamii kuzifike sasa kwa vituo au zifike sehemu husika. Kwa hiyo of course sisi kama wadau sio kwamba tunaweza tukafanya zaidi ya hapo, lakini tunachofanya ni kuangalia tunaweza tukaibua haya malalamiko au changamoto zilizopo na kuzifikisha mahali sahihi. Lakini ninavyoamini kama alivyosema Dr. Shoma kwamba hizi huduma zipo na kuna vigezo, lakini wakati mwingine unakuta tu ni sehemu moja moja au vituo moja, yani sio kwamba kila sehemu ndio watu wanakuwa na haya malalamiko. Sehemu nyingine watu wanapata huduma nzuri kabisa, na hata sisi tulikofanya kazi unakuta jamii wameridhika na wanafurahi, lakini of course unaweza ukaenda kwenye jamii nyingine wana malalamiko kama hayo.
Tutazame miaka 10 ambapo kongamano la afya Tanzania Health Summit imekuwa likifanyika, na bila shaka kunakuwa na hoja nyingi ambazo wataalamu na wadau wa afya wamekuwa mkiziibua kwenye makongamano kama hasa yaliyopita. Kabla ya kuzungumzia hili ambalo linaanza kesho, kwa ambayo yanapita, ni mambo gani ambayo ama ni kwa kiasi gani ambavyo mnaridhishwa na utekelezaji? Kwa sababu kwenda kuyazungumza kwenye kongamano ni jambo moja, lakini kuwekwa kwenye utekelezaji ni jambo lingine. Mnaonaje namna ambavyo mapendekezo ya wadau wa afya kwenye makongamano kama haya hasa ambayo yamepita Yamekuwa yakifanyiwa kazi ama yakitekelezwa? Daktari, tuanze na wewe.
Labda tuanze na Glory.
Naam.
Kwa kweli unajua kwenye makongamano kama haya mambo mengi sana yanajadiliwa. Na of course kunakuwa na wadau tofauti, lakini pia kunakuwa na wizara tofauti za serikali. Sasa wizara yetu ya afya pamoja na TAMISEMI. Kwa hiyo unajadili mambo mengi na kila nchi na priority zake, si ndio? Kwa hiyo katika haya yanayojadiliwa lazima urudi na ukae chini useme tuta prioritize kipi, si ndio? Kwa hiyo kwa jinsi mimi kwa upande wangu ninavyoona, kuna mambo ambayo yanafanyiwa kazi, inawezekana sio yote, lakini kutegemea na vipaumbele sasa vilivyowekwa ni kitu gani kichukuliwe kutokana na hizo discussions. Lakini haya makongamano yanakuwa ni chachu ya kuleta hayo majadiliano mezani kwamba tu discuss, si ndio? Hizi ndio changamoto au hiki ndio tunachoshauri tukifanye. Sasa kutoka hapo nini kitafanyika inategemea na vipaumbele, lakini vile vile inategemea na sasa finances, si ndio? Kwa sababu rasilimali fedha nacho ni kitu muhimu.
Lakini kwenu mnavyoona pia sasa ni afadhali kuna ambayo yanafanyiwa kazi.
Ndio, kuna mengi ambayo yanatekelezwa kwa sababu kupitia kongamano kama hili watu wanakuwa wanaleta takwimu ambazo zimefanyika, tafiti ambazo ni vitu ambavyo ni evidence, ambavyo ni vitu vya kweli ambavyo ni vipo. Kwa hiyo ukileta takwimu na ukaleta kwamba hii ndo kinachofanyika na hapa tunaweza tukaboresha labda sehemu fulani, maanake hivi vinafanyiwa kazi sana na tunaona mabadiliko na tunaona uvumbuzi au teknolojia mpya inakuwa introduced kwenye mfumo wetu au mfumo wetu wa afya.
Sasa Gloria, uliniambia kwamba pia taasisi yenu mnadili zaidi na teknolojia, na kwa sababu uzuri hapa daktari ameligusia, hebu tuangalie uwezo wetu wa ndani wa kubuni teknolojia mbalimbali za matibabu, kubuni, kufanya vitu kwa utengenezaji wa dawa, utoaji wa huduma, kwa sababu kwa miaka mingi imekuwa ni kama tunatumia zile za nje, dawa za nje, teknolojia za nje, wataalamu wengi zaidi wa nje, utaalamu wa nje, hata tafiti zilizofanyika za nje. Unaonaje changamoto iko wapi? Shida ni nini hasa? Kwa nini bado sisi katika masuala ya afya bado tumeendelea kutegemea utaalamu wa nje kwa upande wa teknolojia na mambo mengine?
Swali zuri sana. Kwa kweli teknolojia tukilinganisha hata sisi shirika letu lilipoanza 2008 hapa Tanzania na sasa hivi miaka 15 sasa, kuna tofauti kubwa sana na teknolojia inaenda ikikua. Kwa hiyo tukiangalia kwa mfano sisi tulipoanza kipindi kile, mara nyingi ilikuwa ni unafanya kama pilots, una test kwamba tunaweza tukatumia teknolojia tukatengeneza labda application ya kuwasaidia wahudumu wa afya kutoa huduma. Kwa hiyo unaweka zile protocol za wizara kwenye application. Sasa yule mtu anafata kuliko kutoa huduma kutoka kwenye akili yake, anakuwa anafata muongozo kama ulivyo, inamsaidia kutoa huduma zilizo bora. Kwa hiyo ikaanza polepole hivyo, lakini kwa jinsi miaka ilivyoenda teknolojia imekuwa sana. Ukiangalia yani ni kwa upana wake kuna mambo mengi sana unaweza ukafanya kwa teknolojia. Sasa utoaji wa huduma ni service delivery. Sasa kwa swali lako kwamba Tanzania tuko nyuma, kwa kweli naweza nikasema kwamba ndio maana nimeanza 2008, tukiangalia mpaka sasa hivi kuna maendeleo makubwa sana. Na tunakoelekea maendeleo yanaendelea. Na uzuri sisi Tanzania ukilinganisha na nchi nyingine hapa Sub-Saharan Africa, tuko mbele sana kiteknolojia. Yani kuintegrate au kuunganisha ile teknolojia kwenye mifumo yetu. Actually tuko mbele na nadhani tuna pia serikali ambayo ina mikakati, tuna digital health strategy kwa mfano ambayo inaangalia ni jinsi gani sasa tuna integrate digital technology kwenye mifumo yetu ya afya. Kwa hiyo kwenye kwa mfano teknolojia za madawa, hilo ni swala ambalo inawezekana kwamba hatulifanyi kwa nguvu kwa sasa hivi, lakini tunakoendelea tutalifanya. Na haimaanishi kwamba teknolojia haijatumika kwenye mambo mengine. Kwa hiyo kwa sababu ni pana na unaweza ukatumia teknolojia kwa mambo tofauti tofauti, lazima uangalie kwamba step by step.
Sawa sawa.
Naam, tuligusia tathmini ya miaka 10 ya kongamano namna ambavyo limekuwa likifanyika. Hili la mwaka huu ambao mnaadhimisha sasa miaka 10, ni mambo gani makubwa ambayo mnalenga hasa kuyagusia ambayo kwa sasa mnaona yanapaswa kufanyiwa kazi? Naam.
Hapo sasa kila mtu anasubiri mwenzake
Yoyote anaweza karibu Glory.
Sawa. So Theme ya Tanzania Health Summit ya mwaka huu ni tunasema kuangalia uboreshaji wa mfumo wa afya tukizingatia afya ya msingi, yani primary health care. Na kama tulivyosema hapo mwanzoni, afya ya msingi ni unaangalia kuanzia jamii, vituo vya kutolea huduma hapa kwenye vijiji, kwenye kata mpaka hospitali za wilaya.
Kata.
Sawa. Kwa hiyo kwenye majadiliano tutakayofanya sasa hivi tutaangalia sana sana tumeaccomplish nini so far, kwa sababu swala la afya ya msingi Tanzania limeanza kuangaliwa muda mrefu sana, miaka zaidi ya 20 limeangaliwa hilo swala la afya ya msingi na kuweka hivi vituo kuanzia zile zahanati, si ndio, dispensary kama tunavyofahamu. Kwa hiyo kwenye kuboresha sasa huu mfumo ni kuweza kuangalia nini kimefanyika na wapi changamoto bado zipo, ili tuweze kuboresha zaidi afya ya msingi, kwa sababu universal health coverage au kumfikia kila mtu, lazima afya ya msingi yetu iwe bora, yani lazima iimarike. Tuanzie hapo kabla hata hujaenda kwenye tunasema tertiary care. Hii ni uko kwa mfano ukifikiria Muhimbili, hizo ni hospitali zile za juu,
Yeah. Za juu.
Za juu,
lakini huwezi ukasema unaweka sawa kule juu na wakati huku chini sio pazuri.
lakini chini sio pazuri.
Kwa hiyo theme ya mwaka huu imekuja kwa wakati mzuri kabisa, kwa sababu lazima tuboreshe afya ya msingi ili kuweza kuhakikisha huduma zinafika kwa wote.
Na pia mi nitaongezea hapo kidogo kupitia tafiti, maana Tanzania Health Summit inabase sana kwenye mambo ya tafiti. Tafiti zinasaidia sana kuibua mambo ambayo yanaangaliwa, inakuwa ni mchango kwa wizara ambayo pia inaweza ikasaidia kuintroduce hivi vitu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kupitia tafiti kuna vitu vingi ambavyo tutavijua ambavyo watu wamefanyia tafiti na wana evidence kwa namba kwamba tunaona asilimia fulani ya vitu fulani vimegundulika na tunaweza tukavifanya. Kwa hiyo tunategemea kusikia vitu vizuri sana kutoka kwenye kongamano la kuanzia tarehe 3 kesho.
Kuanzia kesho. Hebu tuambieni sasa inafanyika wapi kwa ambao wanataka kufuatilia, wanataka kufika. Inafanyika wapi na kuanzia muda gani na kwa siku ngapi?
Kwa wadau wa afya.
Glory.
So linafanyika pale Julius Nyerere Convention Center pale mjini. Kuanzia kesho na yes, JNICC.
JNICC wanaita hivyo.
Na itafanyika kuanzia kesho mpaka tarehe 5, na kuna kama alivyosema Dr. Shoma, kuna tafiti nyingi zitakuwa presented pale, lakini kuna forums au session, mashirika mbalimbali hata likiwemo la kwetu, tutaongelea kuhusu huduma za afya ngazi ya jamii pamoja na jinsi ya kutumia teknolojia ya kidijitali kuweza kuhakikisha tunamfikia kila mtu, lakini kuna wadau wengi pia wameandaa forums au sessions ili tuweze kujifunza ni nini kinaendelea, na ni muhimu sana. Ameelezea swala la takwimu au data.
Yeah.
Kwa kweli ni swala muhimu sana. Nilikuwa tu nasoma juzi hapa, wameandika kwamba nchi nyingi wanatumia tu 5% au chini ya 5% za takwimu katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo bado lazima tujifunze kutumia data au takwimu kufanya maamuzi na kuweka mipango, kwa sababu data ndio inatuonyesha nini
Takwimu zetu ndio kila kitu.
Ndio uhalisia.
kilichopo na nini hakipo. Kwa hiyo na shauri Watanzania tuweze kufuatilia kongamano hili, tujifunze na tuone ni jinsi gani tunaweza tukaboresha hii afya yetu ya msingi na kuhakikisha kila mtu anaweza kufikiwa na hizi huduma za afya.
Daktari, na wewe.
Mimi yani nasubiri sana.
Yeah.
Nasubiri sana kusikia hizo takwimu kwa sababu kwa muda mrefu nilikuwa nikifuatilia sana sana. Mimi nitaendelea kusema eneo langu la waviu, watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani nina shauku la kujua nini kimefanyika kwenye hilo eneo, tuone nini tunaweza tukafanya zaidi au kutafuta zaidi.
Na nimesikia sikia kuna utafiti chanjo inakuja hivi karibuni na tiba.
Sisi pia tunasikia, sisi pia tunasikia. Kwa hiyo nadhani tuendelee, pengine inaweza ikasemwa neno kesho. Yes.
Kwamba bwana tumefikia hapa. Maanake nilisikia pia NIMR nao walikuwa na utafiti wao wanaofanya.
Ndio.
Mwakani hapa nafikiri itakuwa tumefikia, wana project wenyewe hivyo kwamba tunaweza tukawa tumefikia mahali. Labda sababu haya mambo yamekuwa yakizungumzwa tangu miaka ya 90 kwamba chanjo, tiba inakuja chanjo, lakini bado, ila tusubiri tuone. Tunawatakia kila laheri kwenye kongamano la kesho, na bila shaka tutazungumza mengine mengi zaidi siku zinavyozidi kwenda mbele na yale pia ambayo yatajiri kwenye kongamano lenyewe.
Asante sana.
Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine.
Asante.
Asante sana, asanteni.
Naam.
Azam TV, burudani kwa wote.